Rabat ugenini na mechi dhidi ya JS Kabylie ni mechi ambazo wakati mwingine kwa dakika 90 unaweza kujikuta unatengeneza nafasi tatu.
Yeah.
Sasa kama utakuwa unakosa mshambuliaji mwenye quality ya juu, mwenye kiu na njaa ya kuweza kufunga, ni ngumu kupata matokeo, sana sana utakwenda kuadhibiwa.
Yes. Yeah.
Ndipo ambako alipendekeza apate mshambuliaji ambaye atakuja kutibu tatizo, na hasa ukizingatia kwamba Yanga ukiacha Dube, kiwango cha Andy Boyle ambaye tayari washaachana naye kimekuwa hakikuwa kizuri, na Mzize bado ana majeraha.
Yes.
Ndipo mwalimu akasema kwamba kuna jina ambalo yuko nalo, ni kijana ambaye alifanya naye kazi tokea akiwa Angola kwenye klabu, lakini baadaye national team, na baadaye ndipo kijana aliamua kukimbilia kwenda nchini Poland kutafuta maisha. Kwa tunapozungumza hivi yuko Poland akiendelea kucheza kule, lakini yeye kwa sababu ya mahusiano yake na mwalimu, mwalimu aliweza kumpendekeza kwamba aweze kujiunga na timu, na mpaka tunavyozungumza, maana yake sehemu kubwa ya mazungumzo ya mwalimu na mchezaji yamekamilika.
Okay. Okay. Jamii. Bwana, ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Chifu Nzobane, kama Zoom Fela mwite Dominic Salamba. Unakwenda kusikia mengi na mazuri na zile small small details juu ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga, basi utakwenda kuyapata hapa. Anaitwa Laurindo Depu, pendekezo hilo la kocha wa klabu ya Yanga. Vipi? Tunaona wanatambulishwa wachezaji wengine, lakini yeye hatumuoni bwana. Damaro amekuja juzi tu hapa, tumempiga kwenye tetesi, ghafla ametambulishwa. Emmanuel Mwandembwa bwana huyu naye tumemgonga juzi tu hapa, ametambulishwa. Depu inakuwaje? Mbona mambo yanaonekana kuwa mazito, maji yanazidi unga. Na hili ni pendekezo la kocha, basi tutapata kusikia kutoka kwa Dominic Salamba. Je, chuma kimetua, kinataraji kutua ama shughuli yake imekaaje? Kwa hayo na mengine mengi bwana, ungana nasi alafu uendelee kufurahia vitu vizuri kweli kweli kutokea Vini Nkolo Mboka. Kinywaji kizuri kwa sasa kimeingia mjini, kina testi nzuri kweli kweli, lakini cha kufurahisha zaidi bwana, hiki kinywaji kimetengenezwa kwa kutumia mimea ya asili. Kuna asali, tangawizi, vitunguu swaumu na mambo kadha wa kadha. Hii bwana unaambiwa ni suluhisho pia kwa kina baba kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Lakini wacha nikwambie Nkolo Mboka Vin, hii ina alcohol 12. Kwa hiyo bwana ukipata jua umepata kitu. Sasa inapatikana madukani kote ikiwa na ujazo wa milimita 330. Nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Dominic Salamba, uko vizuri bro?
Ndio, niko vizuri kabisa.
Uzima upo na hulalamiki?
Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki. Tupo katika mwaka mpya 2026 tarehe 2, tukiwa tuna kasi na nguvu ya ajabu.
Ndio. Ndio. Mungu ni mwema na hiyo ndio asili yake.
Ndio.
Bwana Salamba Laurindo Depu, tetesi za mwanzo mwanzo kweli kweli tumezipiga kwenye platform zetu kabla ya kupiga kina Damaro. Ingawa kina Damaro bwana tulipiga kuanzia dirisha kubwa.
Kubwa, yeah, of course.
Yes, lakini kwa mwaka huu Depu ilikuwa ya kwanza dirisha dogo, na tulitaraji kuwa ndio usajili wa kwanza ndani ya Twiga na Jangwani kwa sababu kocha ndiyo ambaye amependekeza. Lakini kimya Salamba mpaka tunavyozungumza. Messages zimekuwa nyingi kweli kweli. Cisco, vipi mwamba Depu? Nikasema wacha nizungumze na wewe Chifu Nzobane kama Zoom Fela, utupe A to Z, na sisi tuko tayari kukusikiliza. Tutaungana na wewe sako kwa bako ili tuselelee majibu jadidi kweli kweli. Nini kimekwamisha dili lake?
Nafikiri kweli baada ya kocha wa Yanga Pedro kufika kwenye klabu ya Yanga amekaa sio zaidi ya mechi 10 mpaka saa hizi, na akawa ameweza kuona baadhi ya maeneo.
Yes. Okay.
Eneo mojawapo lilikuwa ni eneo la ushambuliaji. Kwa nini? Kwa sababu Yanga amekuwa akitengeneza nafasi nyingi sana, lakini hazitumiki ipasavyo.
Okay. Very sure.
Yaani kama utasema uangalie wastani ni kama 20% tu ya nafasi ambazo wanazitengeneza ndizo wanaweza kuziconvert, na pengine kama wangekuwa wana watu ambao wako very smart hivi tunavyozungumza, Yanga angekuwa ana alama 6 katika michuano ya klabu bingwa, kwa sababu hata kwenye mechi ile ya mwisho dhidi ya JS Kabylie alipata nafasi ambazo walishindwa kuzitumia washambuliaji wake, ukianzia kwa upande wa Dube, lakini pia hata kwa upande wa Celestin Ecua wakashindwa kutumia.
Very sure. Ndio. Ndio. Kuwa mabao. Okay. Yeah.
Kwa hiyo mwalimu akaona kwamba kitu cha kufanya hasa katika michuano ya kimataifa ambayo ni michuano inahitaji Uweze kuwa na washambuliaji ambao ni makatili lakini ambao wana accuracy kubwa ya kuweza kufunga, na wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuweza kupata nafasi.
Okay. Yeah.
Utakuwa ni shahidi mechi dhidi ya ndani ya FAR Rabat, uliweza kuona ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kutengeneza nafasi. Una mechi dhidi ya Ali mbana ugenini, una mechi dhidi tena ya FAR Rabat ugenini, una mechi dhidi ya JS Kabylie.
Yeah.
Ni mechi ambazo wakati mwingine kwa dakika 90 unaweza kujikuta unatengeneza nafasi tatu. Sasa kama utakuwa unakosa mshambuliaji mwenye quality ya juu, mwenye kiu na njaa ya kuweza kufunga, ni ngumu kupata matokeo, sana sana utakwenda kuadhibiwa.
Yes. Yeah.
Ndipo ambako alipendekeza apate mshambuliaji ambaye atakuja kutibu tatizo, na hasa ukizingatia kwamba Yanga ukiacha Dube, kiwango cha Andy Boyle ambaye tayari washaachana naye kimekuwa hakikuwa kizuri, na Mzize bado ana majeraha.
Yes.
Ndipo mwalimu akasema kwamba kuna jina ambalo yuko nalo, ni kijana ambaye alifanya naye kazi tokea akiwa Angola kwenye klabu, lakini baadaye national team, na baadaye ndipo kijana aliamua kukimbilia kwenda nchini Poland kutafuta maisha. Kwa tunapozungumza hivi yuko Poland akiendelea kucheza kule, lakini yeye kwa sababu ya mahusiano yake na mwalimu, mwalimu aliweza kumpendekeza kwamba aweze kujiunga na timu, na mpaka tunapozungumza, maana yake sehemu kubwa ya mazungumzo ya mwalimu na mchezaji yamekamilika, isipokuwa changamoto ipo kwenye namna gani ambavyo Yanga wanaweza kwenda kufikia dau ambalo analihitaji, kwa sababu katika haya madau yako ya aina mbili.
Okay. Okay. Yamekamilika. Okay. Yeah. Yes.
Kuna kubaliana in terms of yale maslahi binafsi, mshahara kiasi fulani, allowance sijui nyumba, gari, hayo Yanga na Depu walishamalizana, kwa maana kwamba mshahara na kila kitu.
Ndio. Ndio, ndio. Okay.
Issue iliyopo ipo kwenye signing fee. Yeye amekuwa akidemand aweze kupatia zaidi ya dola 300,000 ili aweze kumwaga wino wa kuitumikia Yanga kwa misimu miwili mtawalia.
Dola 300,000.
Lakini Yanga wao ofa yao ilikuwa ni dola 120,000 mpaka 150,000, wakiamini kwamba wanahitaji kuweza kumuona zaidi ili kama atawafanikisha na kuweza kuwapa furaha ndipo waweze kumuongezea kile ambacho alikuwa anakihitaji.
Yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hizi dili ya Depu na Yanga inastaki hapo, ndio ambako pamebakia. Kwa hiyo wanaendelea kuvutana. Ujue hii ni biashara kama biashara nyingine, ni kama ambavyo unakwenda kutaka kitu fulani dukani, kuna bargaining lazima iweze kuwepo. Kwa hiyo katika bargaining lazima muangalie win-win situation, wewe unapata nini na mimi napata kitu gani.
Yeah, very sure. Yes. Yeah.
Kwa hiyo mpaka muda huu maana yake ndio pana mavutano hayo ambayo yameendelea kutokea, ambayo kama yatakwenda kumalizika basi wakati wowote Yanga wanaweza kwenda kumtangaza.
Yeah.
Lakini sio tu Depu ambao walikuwa muangalia peke yake, walikuwa wameweka macho kwa washambuliaji watatu.
Okay.
Alikuwa yuko Depu, lakini kuna mshambuliaji mwingine ambaye walikuwa wanamhitaji pia kwa upande wa klabu ya Yanga, unaona, ambaye anatokea timu ya Stade Malien, unaona, nao walikuwa pia wanamhitaji.
Yeah.
Lakini mchezaji mwingine tena alikuwa anatokea Al Ahly Omdurman.
Okay.
Kwa hiyo nao walikuwa wanahitaji. Kwa hiyo katika ile sampo yao walikuwa na washambuliaji watatu na wanne alikuwa ndugu yako Dala Gelson, ambaye kimsingi mambo yamekuwa ni magumu kutokana na pesa ambayo anakuwa anavuta kule ni kubwa.
Yes. Gelson Dala. Mimi kwa Dala pale
Kwa hiyo mpaka saa hizi maana yake Depu ndio ipo kwenye nafasi ya juu. Kwa hiyo tu wapo kwenye mazingira ya kuweza kubageni kufikia hatua kwenye signing fee, then baada ya hapo unaweza ukasikia lolote wakati wote Yanga wakimtambulisha.
Sawa, hiko ndicho ambacho kinakwamisha dili la kwamba huyo kweli kweli kutua pale ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani. Ikumbuke mapema tu tulikupatia taarifa zake bwana kwamba kocha ndiyo ambaye anamtaka huyu mwamba lakini klabu ikasema tutakuletea ili ufanye naye kazi. Mazungumzo yakaendelea vizuri kweli kweli. Mwisho wa siku Depu akasema mimi pamoja na management yangu tunataka dola 300,000 za Kimarekani ili kutua hapo mitaa ya Twiga na Jangwani, huku Young Africans wenyewe wakiwa wameweka mezani dola 150 za Kimarekani. Bwana, 150,000 kwa 300,000 parefu. Tusubiri kuona je, watakubaliana ama shughuli itakuwa nzito kweli kweli. Kwenye mazungumzo yako Dominic Salamba, nikikunukuu vyema, umesema mwamba huyu bwana Depu yuko zake Poland. Kutoka Poland mpaka kwenye ardhi ya Tanzania, mitaa ya Twiga na Jangwani, ni kitu ambacho kinawezekana kwa rahisi hivyo, ama hapa tunapigwa siasa za football ionekane fedha ndiyo imekwamisha?
Nafikiri saizi ukiangalia mpira au dunia ni kama kijiji.
Very sure.
Ndio maana zamani ilikuwa ni ngumu kuweza kuona mchezaji akitoka Europe na kwenda Saudi Arabia.
Very sure.
Yaani mtu atoke Italy, atoke Ujerumani, atoke Spain, aende Saudia.
Ujerumani huko Faransa.
Ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani yani kwanza yani. Au atoke Europe aende China na maeneo mengine.
Yes. Yeah.
Lakini sasa hizi manake uwekezaji na ukuaji wa soka umepelekea timu mbalimbali kuweza kuwa na nguvu no matter what.
Okay, yes.
Na katika wachezaji wapo katika aina mbili au tatu. Kuna wachezaji ambao wanatafuta kukua kwa maana career zao moja kwa moja.
Ndio.
Kuna kipindi nafikiri mchezaji mmoja kutoka Uingereza walikuwa wanamhitaji na timu moja kutoka Saudia.
Ndio. Yes.
Yeye akasema kwamba hawezi kwenda Saudia kwa sababu yeye haangalii zaidi fedha, anaangalia namna ya kuweza kuikuza career yake. Lakini kuna kipindi Asamoah Gyan watu walimtuhumu kwamba kwa nini amekimbia Uingereza mapema na ameenda nchi za Kiarabu. Akasema yeye anacheza mpira kwa ajili ya kutafuta fedha. Kuna kipindi Eto'o alielekea kule Russia, Anzhi Makhachkala, ndio sehemu ambayo ilimpa pesa nyingi sana. Aliamua kuachana na soka la ushindani akaenda kule. Lakini utakuwa shahidi, juzi kuna timu nafikiri kutoka kama sio Djibouti au wapi, ili nafikiri ni Solaata iliweza kuchukua kina Alex Song. Sawa, na hapa Tanzania ilikuja ile timu kina Song. Lakini pia kuna kipindi Rivaldo aliweza kuwa yuko Angola. Kwa hiyo wakati mwingine sio Europe tu ambako kunaweza kumfanya mtu apate mafanikio.
Yeah.
Lakini kingine ambacho watu hawakielewi ni kwamba maisha ya Ulaya wakati mwingine ni very expensive. Ukiangalia ile lump sum ambayo anapewa mtu, unaweza kama pengine yuko Europe anapewa labda dola 70,000 ambazo ukiziconvert ni kama milioni 170 au 150, depends na ile rate ya dola.
Yes.
Ukaona kama ni hela nyingi sana. Lakini hela nyingi hiyo itakuwa ni hela nyingi ukilinganisha na matumizi ya Afrika au Tanzania.
Okay.
Na mtu anaweza akaja Tanzania akawa anapewa milioni 50. Wewe kuwa unachukua milioni 120. Huyu mwenye milioni 50 ikawa ina value kubwa kuliko dola labda milioni 150 ya Europe. Si unanielewa ninachokizungumza?
Na kupata uzuri.
Kwa sababu maisha ya kule wenzetu yako very expensive, lakini pia hata muundo wenyewe wa makato yao ni mkubwa.
Yeah.
Leo hii hapa ukimtoa mchezaji Tanzania ukampa milioni 20, alafu ukasema mpeleke Morocco au Algeria ukampa milioni 70, ni afadhali achukue milioni 30 ya Tanzania kuliko ya kule, kutokana na mfumo wao. Kwa hiyo hiyo jambo la kwanza.
Okay.
Lakini jambo la pili, watu wanatafuta ushindani ili kuweza kuwa wakubwa. Umeelewa? Unaangalia njia ipi ni rahisi kwako kuweza kufikia mafanikio.
Mafanikio.
Leo hii tumeweza kuona mtu kama Fiston Kalala Mayele amepita Yanga, leo hii yuko Pyramids, kupitia Yanga ameonekana katika michuano ya kombe la shirikisho na michuano mingine.
Yeah.
Leo hii anazungumzika kutakiwa timu nyingi mpaka Ulaya na maeneo mengine.
Kabisa.
Kwa hiyo hapa ilikuwa iko njia. Stephane Aziz Ki ilikuwa sio rahisi zamani mchezaji kutoka Ivory Coast, kutoka Mali, kutoka Burkina Faso, katika age yake yeye ametoka Ivory Coast, sawa, ASEC aje Tanzania. Lakini leo unapozungumzia yuko Wydad, miongoni mwa timu tajiri Afrika.
Yeah.
Na unaona ambacho anakifanya katika michuano hii ya AFCON juzi ameweza kuassist.
Yes.
Kesho na kesho kutwa unaweza ukashangaa timu kutoka Spain inaweza kumhitaji au sehemu nyingine, lakini chimbuko alikuja Tanzania. Kumbuka Pape Ousmane Sakho alipitia Simba akatoka akaweza kwenda wapi?
Yeah.
France. Kwa hiyo wakati mwingine wachezaji wanaweza wakatoka Europe wakaja Afrika kuja kutafuta mazingira ambayo wanaweza kwenda kukuza viwango vyao vikakuwa, ili tena waweze kutakiwa katika ligi za ushindani.
Yes.
Kwa hiyo Yanga kwa saizi walikofikia, uwezekano wa kutoa mshahara wa dola 30,000, 40,000, 50,000 kwa saizi Yanga sio shida, sio shida zao, na ni mishahara ambayo inapatikana maeneo mengi, maeneo mengi ndio mishahara yake hiyo, isipokuwa tumekuwa tukistuka tu ukisikia Poland, ukisikia Norway, lakini mishahara yao ni ya kawaida katika yale maisha ambayo wanaishi kule ukompea na ndio wakati mwingine unaweza kuwa Tanzania na ukaoko vizuri kuliko ambayo yuko Uingereza au yuko sehemu nyingine.
Okay. Sio shida zao, yeah. Dili hili la mwamba huyo na klabu ya Young Africans unafikiri kama litatimia, inaweza ikawa kamali kama dili nyingine zilivyopita, ama hapa Young Africans hawabeti watakuwa wamepata chuma kweli kweli ambacho kinaweza kuwasaidia kwenye mashindano makubwa hasa ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Usajili siku zote, siku zote usajili ni kamari. Siku zote, iwe ni ya Afrika, iwe ni Ulaya, lakini kama management inatakiwa muweze kupunguza yani uwezekano wa dili kuweza kufeli.
Okay. Ndio. Yeah.
Sawa ni kamari, lakini sasa lazima na wewe umeweka vigezo vyako at least vya kuweza kupunguza yani uwezekano wa kufanya nini, wa kuweza kushindwa.
Wa kufeli.
Hiyo ni jambo la msingi sana, isibakie tu kwamba ni kamari, kwa hiyo kama mnazoazoa tu.
Yes. Sawa.
Kwa hivyo binafsi nikiangalia ambavyo amekuwa akicheza huyu mchezaji, nikiangalia na staili ya Yanga, ninaona kabisa kwamba anaweza kwenda kuja kuwasaidia.
Okay.
Lakini sasa kuja kuwasaidia ni kitu kimoja na usajili ni kitu kingine.
Kingine.
Kwa hiyo mambo mengine inabakia tu kwa mwalimu wake, lakini yeye mwenyewe uwezo wake kuja kuadapt kwa haraka katika mifumo ya nchi yetu. So kuna watu wengine sio wanafeli, wakati wengine wanahitaji muda. So unaelewa, mtu mwingine anahitaji muda afike mpaka aanze kuadapt vyakula, hali ya hewa, mahusiano na vitu vingine vingi ndio aingie.
Yeah.
Na kuna wengine wanakuwa ni haraka, kishafika tu sehemu anaweza kuadapt akaingia kwenye mfumo na kuweza kutoka. Binafsi nikiangalia kwa aina ya uchezaji wake, nikiangalia na klabu ya Yanga, naamini kabisa kwamba anaweza kwenda kuwasaidia katika dirisha hili na hasa katika mechi za kimataifa kutokana na experience alionayo, na uzuri mwalimu anayemwita ni mwalimu ambaye alikuwa anamwamini mpaka kwenye timu ya taifa ya Angola.
Yes.
Baada ya kuondoka mwalimu ndio saizi hajaitwa kwa sababu amekuja mwalimu mwingine mwenye mitazamo mingine.
Mwingine.
Kwa hiyo kwa sababu mwalimu anamfahamu na alikuwa anamtumia, alikuwa anamwamini, akija hapa anajua nifika katika mazingira ambayo niko salama na mwalimu anajua ninachokifanya, inaweza kwenda kuwa chachu ya kuweza kupata mafanikio na hasa katika michuano ya kimataifa.
Yeah. Sawa bwana, mimi nikupongeze sana Chifu Nzobani Kamazumfela kwa uchambuzi wako ya kinifu kweli kweli, lakini swali langu tu la mwisho kwako juu ya Jamvika na Salamba. AFCON bwana inaendelea, Tanzania tumepenya kwa mbinde kweli kweli kwenye hatua inayofuata. Ni kwa namna gani pia tunaendelea kufurahia maisha mazuri ya Jamvika na Salamba, Dominic Salamba?
Mi nafikiri yani kwa upande wa Jamvika na Salamba, sisi tumekuwa washindi wa kila siku.
Very sure.
Tumekuwa tukishinda kila siku, tunashinda na hatupendi tushinde peke yetu.
Yes. Yeah. Mm.
Tunatamani yani hii timu ya ushindi iweze kuwa kubwa.
Mm.
Kwa mfano mpaka saa hizi tumeshaandaa mkeka wetu wa AFCON katika mechi za 16 bora.
Okay.
Mkeka wenye timu 8.
Mm.
Tushaandaa.
Okay.
Mkeka mmoja una odds 30 na mkeka mmoja una odds 130. Kwa hiyo cha kufanya ni wewe tu kuweza kutufuata.
Mm. Ndio.
Tayari mpaka sisi watu tayari tushaweka pesa zetu, tunasubiri tu ifike siku ya kesho mambo yaanze.
Yeah.
Kazi yako ni kutiki tu.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ambaye umechelewa, bado hujachelewa kwa maana muda bado upo. Mechi zinaanza kesho. Mechi mbili kesho Jumamosi, mechi mbili Jumapili, mechi mbili Jumatatu, mechi mbili Jumanne.
Yes. Mechi mbili Jumatatu, Jumanne.
Kwa wale waweza kubeti wanataka nini? Tuna treni ya 16 ya AFCON 2026.
Yeah. Na sita.
Kwa hiyo cha kufanya ni kwenda kulipia, na ili upate vizuri tumia kodi ya Salamba kupitia Elabet. Kwa nini Elabet? Kwa sababu Elabet wanaweka odds kubwa.
Okay.
Makampuni yako mengi ya kubeti, hatuna ubishi.
Yes.
Utofauti unakuja kwenye odds. Umepewa odds ngapi? Kwa mfano, unaweza kukuta mechi let's say Tanzania dhidi ya Morocco. Morocco amepewa 1 point labda 16. Tanzania amepewa odds 21. Nimeona kuna sehemu Tanzania amepewa odds 21. Yaani wametudharau sana. 21. Lakini kampuni nyingine unakuta hii ya 1.16 wamekuongezea, wanakupa 1.28. Huku Tanzania unapewa 27. Kwa hiyo mechi moja, option moja, odds ziko tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaweka mechi tano kwenye kampuni nyingine, hizo kampuni zenu, ukajikuta umechukua odds 8.
Yeah.
Ukija kwenye Elabet ukiweka una odds 13. Odds 8 ukitia 10,000, 80,000. Odds 13 ukitia 10,000, 130,000, tofauti ya 50,000. Sasa unataka upewe nini? Kwa cha kufanya mikakati yetu yote ambayo tunakutumia Jamvika na Salamba, nenda kaibitie na kodi au na linki ya Elabet ili odds zako zipande uweze kuvuna kitu cha nguvu. Jinsi ya kulipia ni very simple. Chukua simu yako, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli. Hapa kwenye moja leli wote wanakosea, wanaweka 01.
01, yes.
Weka moja leli.
Yeah.
Kisha piga okay. Itakwambia andika namba ya kampuni 610 251 28.
Na 10, 251, 28,
610 251 28. Baada ya hapo weka kiasi. Kwa siku ni buku.
1000.
Kwa wiki 5,000, kwa mwezi 15,000.
5,000, 15,000.
Wale VIP ambao ni special persons, wale tunawapatia VIP kwa shilingi 30,000 kwa siku 5.
Yeah. Kwa siku 5.
Baada ya hapo unaweka namba yako ya siri ya mtandao wowote ambao unapatikana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Kisha utapokea ujumbe kutoka Selcom na Salamba TV kwamba umejiunga na sasa hivi wewe ni mdau rasmi ambao utaanza kupokea majamvi yetu kuanzia saa 5:30 mchana mpaka saa 7.
Selcom na Salamba TV. Yes.
Lakini faida nyingine ya ziada, ukishalipia tu unaingia kwenye playlist yetu ambayo unakuwa unatumiwa kila siku mkeka wa bure. Yaani ukishalipia tu maana yake tunakuwa tuna data zako.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea mikeka yote ya bure unakuwa unapata nafasi ya kuweza kupewa bila gharama yoyote. Lakini pia ukijisajili katika Elabet kwa kutumia promo code ya Salamba kwa elfu kubwa, una assurance ya kupata hadi shilingi 300,000 kama mtaji.
Bonus 300,000. Yes.
Upewe kitu gani ndugu yangu?
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunasema Jamvika na Salamba 2025 tulikuwa tunakuambia kwamba usipojipanga utapangwa, lakini tunakuambia bwana sikukuu hizi tumekuja na maofa kibao kweli kweli, hatuishiwi wala hatuwezi kufirisika kwa sababu tupo kwa ajili yako.
Utapangwa.
Haina janja janja, wajanja wanaokota. Jamvika na Salamba bwana, msimu huu wa sikukuu tunakuambia haina janja janja, wajanja wanaokota.
Janja wajanja wanaokota.
Elewa vizuri eh? Sasa wewe Januari hii kama utaki kuokota, alafu unasubiri baadaye mwanao aende shule na ujue anaendaje, subiri kuona.
Na nitaka kidogo niwapatie mkeka mmoja hapa, niwatajie tu, unaweza ukawasaidia. Naona niwatajie ambao wanaweza kunote, wanaweza kanote. Mechi ya Mali na Tunisia hii na hapa leo free, ambayo ni ya siku ya kesho kwenye trend.
Ndio. Yes.
Hii mechi nenda kampe Tunisia.
Tunisia mazima.
Sio Tunisia wewe, Mali ndani kuona na wewe vipi?
Sasa mimi sinasikiza mkeka wako.
Mpe Mali. Utaliwa, mpe Mali mazima.
Okay.
Ana odds 3.08.
Ndio. 8.
3.08 Mali wewe.
Nampa mali.
Mechi ya Morocco na Tanzania hapa niache kidogo kwa sababu kuna uzalendo.
Yeah.
Nikausha kidogo tuache. Wasije wakaanza kunishambulia. Tuende kwenye uzalendo. Mechi ya South Africa na Cameroon nenda kaweka over 1.
Yes.
Yaani mechi nzima itoe kuanzia magoli mawili.
Okay.
Ina 1.48.
Sawa.
Mechi ya Egypt na Benini, Egypt mpe magoli mawili. Yaani Egypt ashinde magoli mawili, ina 1.82.
Mawili. Yes.
Mechi ya Nigeria na Mozambiki, hii mechi nenda kaiweke mechi nzima kuanzia magoli matatu, tasema over 2.5.
Okay.
Odds yake inakuwa ni 1.99.
Sawa.
Na mechi ya Algeria na DR Congo, hata hapo wengi wanakwenda kuliwa.
Yeah.
Wengi watamfuata Algeria kwa sababu ni Mwarabu.
Algeria.
Mfuate Congo ina 4.50.
Mazima.
Ukijumlisha hapa unakuwa una odds zisizopungua 150.
Kwenye mechi hizo tu.
Mimi nimemaliza hizo mechi ngapi hizo? Mechi 7 tu hizo.
Mwisho wa mwaka huu.
Sasa odds 150 hapo ukitia 10,000. Kazi kwako.
Dobi, mwanzo wa mwaka usije ukaniponza.
Kazi kwako. Mimi nishamaliza.
Huu mwanzo wa mwaka unaweza ukaniponza.
Mimi nimemaliza yani.
Katia hela hapo.
Wewe hapo weka hela tu. Mimi nimekaa mkango umetulia hapo unapumua, unaona? Unaona hiyo figure hapo?
Yeah, hiyo hatari.
Tuendelee kuomba.
Bwana, tuendelee kula ndizi, nyama ziko chini. Jina langu naitwa Cisco. Lakini ni kupongeze kwa kuwa nasi sako kwa bako. Hakika umeselelea matangazo jadili kweli kweli, yasiokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa pia unapewa nguvu kubwa mno na Vini Nkolo Mboka, kinywaji bora kweli kweli kwa sasa sokoni, kinywaji ambacho kinatengenezwa kwa kutumia vitu vya asili. Kuna asali, lakini pia kuna tangawizi na mambo kadha wa kadha. Kinywaji hiki bwana akikuacha na uchovu, lakini pia kinakuacha ukiwa na nguvu kama simba, alafu pia unakuwa mzalendo kweli kweli wa taifa lako, na ndio maana tunasema Nkolo Mboka Vini bwana, nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Nyakati zote pia tulikuwa naye hapa Dominic Salamba, Chifu Nzobane kama Zoom Fela kutupitisha kunako mambo ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga. Na mimi sina la ziada, itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Waila lika masalam.
Masalam.